Ni Oktoba 29, mtazamaji wa MCL Digital. Nikukaribisha katika uchambuzi wa magazeti, nikupitisha katika magazeti yanayochapishwa na kampuni ya MCL, gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Thecitizen. Kukufanyia kazi hiyo utakuwa nami Elizabeth Edward. Tunaanza na Mwananchi ambako kuna habari nyingi kubwa ikiwa kuhusiana na hofu ambayo imejitokeza kule Tanga baada ya mvua zonyesha na kuleta mafuriko. Kuna mabwawa ambayo yanasambaza maji kwa wananchi yamepasuka. Kwa hiyo kuna hofu kwamba magonjwa ya mlipuko yanaweza kutokea. Na wakati huo huo kuhusu vile vifo vimeongezeka na sasa hivi waliofariki katika mafuriko hayo wamefikia 15. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea wenzetu wa Tanga, bado hali haijakaa vizuri. Shehe mkuu ametoa msimamo kuhusu ndoa kwa mtoto wa kike. Amesema vipi? Ukipata Mwananchi utajua Shehe mkuu amezungumza nini kuhusiana na swala la ndoa. Tunajua kwamba sakata ilikuwa wiki iliyopita hapa la umri na mahakama ikaamua, lakini sasa yeye kama kiongozi wa dini amekuja na msimamo wake kuhusiana na issue hiyo. Mbio za uchaguzi wa serikali za mtaa zinaanza leo. Vyama vya siasa vinaanza kwenda kuchukua sasa fomu vile kuwatambua wagombea. Harakati zinaanza hivi. Tunajua tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mtaa mwezi unaofuatia. Tukitoka kwenye Mwananchi ndio upande wa Thecitizen, kwa habari ziko nyingi zikiwa zimefanyiwa utafiti wa kina na kuchambuliwa kwa namna ya aina yake. Kubwa ikiwa ni kuhusiana na kituo cha uwekezaji TIC, kimeeleza kwamba jitihada ambazo zinafanywa sasa hivi katika kuweka mazingira mazuri ya biashara nchini Tanzania, upo uwezekano wa nchi hii kuwa katika nafasi nzuri katika ripoti ya Benki ya Dunia ambayo itakuja mwakani. Kwa kina ukipata gazeti la Thecitizen utakutana na habari hii. Habari nyingine kuhusiana na ripoti ya hesabu za Bunge PAC, kamati ya hesabu za Bunge imeweka kitimoto TPA, mamlaka ya bandari, kutokana na utekelezaji wa miradi ikiwa mradi wa TEHAMA, ununuzi wa eneo na swala la ajira. Kwa kuna nini katika miradi hiyo na kuna issue gani ambayo inaonekana kwenye figisu figisu namna hiyo? Ukipata gazeti la Thecitizen utakutana na habari hii ikiwa imeandikwa kwa ukubwa wake. Ubalozi wa China umekuja na kauli kuhusiana na yule mkandarasi ambaye alikamatwa wiki iliyopita kwa agizo la mkuu wa mkoa. Wameelezea kuhusiana na tukio hilo kwa kina, ipo katika gazeti la Thecitizen. Tukiachana na habari hizo, tuende kwenye habari za michezo, ambako kwa michezo kama inavyofahamika, gazeti mahiri ni gazeti la Mwanaspoti. Tunalo gazeti la Mwanaspoti mezani na kubwa tukionazo kwamba Zahera amezungumzia kuhusu kipigo chake walichopigwa na timu ya Waarabu. Amesemaje? Lakini kocha huyu wa Yanga anasema kwamba haogopi kuondolewa kwa sababu kuna taarifa za kwamba wanachama wanataka afukuzwe, lakini yeye mwenyewe amesema haogopi na ameelezea sababu ya kufungwa kwao na nini kinaendelea sasa baada ya matokeo hayo. Kocha wa Simba amewafagilia hivi, amewapa shavu Wilka na Fraga, wale wachezaji wa Brazil. Anasema kwamba wale watakuwa hawakamatiki katika ligi kuu ya Vodacom. Ukiona namna gani ukipata Mwanaspoti utajua ni kitu gani ambacho ameelezea kocha huyu. Nchimbi ametangaza vita mpya na Kagere. Vita aina gani? Kwenye Mwanaspoti utaona yote. Tunaona kazi anakuja nao sasa hivi Nchimbi na Kagere wa Simba. Moto unakuja katika ligi kuu. Kwa habari za kina kuhusiana na tukio hili, pata katika gazeti lako la Mwanaspoti. Naishia hapa mtazamaji wa MCL Digital, lakini wewe usiishie hapa. Pita katika meza mbalimbali za magazeti kupata nakala ya magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na gazeti Thecitizen. Na utembee katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MCL Digital. Mpaka wakati mwingine, bye.
Subscribe MCL Digital.